Na ufungue mdomo wako kaanze kumwambia Bwana yale ambayo umeyaona, umeyapata katika maisha yako ambayo hayaendani pamoja na umoja. Uanze kumwambia Bwana akusamehe, Bwana akutakaze, Bwana akuoshe, Bwana akusimamishe, Bwana akufinyange, akufanye kuwa kiumbe kipya. Haleluya! Wewe ni mfalme mkuu Jehova, una uwezo wa kutenda Baba. Katika kanisa la umoja Baba ulipata kuliendesha. Katika kanisa la umoja Jehova uliachilia Roho Mtakatifu. Katika kanisa la umoja Baba miujiza ilifanyika. Katika kanisa la umoja mfalme watu walipendana Jehova. Katika kanisa la umoja Baba mfalme ulipata kuliongeza kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja miguuni mwako Baba, nikiomba ya kwamba Baba tufinyange, tufinyange kama vile mfinyanzi anavyofinyanga udongo ulio mikononi mwake. Baba mfalme wa falme, wakati wa mchana wa leo Baba, nayainua macho yangu mfalme kukutazama wewe katika kiti chako cha enzi. Bwana mtakatifu wa Israeli, kumbuka kusanyiko lako Baba. Mungu kawe mfinyanzi juu ya mawazo yao na mioyo yao, ili kwamba Mungu tukapate kukuona katika utukufu wa jina lako mfalme. Ni kwa sababu wewe ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe Baba. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu mwenye utukufu wote. Asante Mungu wa majeshi, sababu Bwana unatufinyanga na unapata kutusamea Baba, kututoa katika viwango Baba ambavyo tumemtumikia shetani, katika uchoyo na katika vitina, katika vikwazo na dhuluma Baba, ukatutie katika umoja wako, sababu wewe ni mwaminifu. Asante e Bwana, asante kwa mapenzi yako. Wewe ni mwaminifu Baba na unatenda mapenzi yako. Jina lako litukuzwe na liinuliwe, sababu wewe ni Bwana. Asante Bwana.